Ambapo wakazi wa jiji la Tanga wamesema wameanza kuyaona matunda ya uzuiaji wa uvuvi haramu katika maeneo yao baada ya kupata kitoweo cha samaki kwa wingi, ambapo awali samaki kama hao walipatikana kwa wingi miaka 10 iliyopita.
Wakizungumza na TBC kwa nyakati tofauti, wananchi hao wa Tanga wameomba zoezi hilo la kuzuia uvuvi haramu liwe endelevu. Betha Mwambela anaripoti kutoka Tanga.
Hapa ni Deep Sea, eneo la Chumbageni jijini Tanga. Nyuma yangu watu unaowaona wamemiminika katika eneo hili kwa takribani siku 2 mfululizo wakifurahia kuwepo kwa kitoweo cha samaki ambacho katika siku za nyuma ilionekana kwamba kitoweo hiki kilipotea kidogo.
Nimekuja hapa kununua samaki aina ya sehewa. Kwa takribani miaka 10 hatujapata kuona gharika kama tulivyoipata hii ya leo ya kitoweo cha samaki. Kwa hiyo watu wengi wa mkoa wa Tanga na wilaya kadhaa, Muheza, wapi wapi, wote wamekuja kwa ajili ya kununua kitoweo cha samaki.
Mwanzo samaki kama huyu ulikuwa unampata kwenye shilingi 7,000, 10,000, lakini kuanzia sasa hivi samaki anapatikana kwa shilingi 700, 1,000, 500. Kwa hiyo tunampongeza sana Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kwanza kwa kuzuia nyavu haramu.
Kwa hiyo mtu anakwenda hapa na pale anakuta samaki anarudi nao. Kutokana na uvivu kama hivyo, uvuvi haramu sasa hivi unajua umepungua. Tunashukuru pia serikali kwa hilo.
Ila tuambia kwa wale ambao palikuwa na ugumu ya hali ya samaki, ilikuwa ni hali mbaya sana. Kwa hiyo tuwatangazia sasa hivi, jamani, neema ipo maeneo yetu ya soko la Deep Sea.
Kwa unapodhibiti uvuvi haramu ukatengeneza mazingira mazuri ya dagaa kuzaliana kwa wingi, na hawa samaki nao wanakuja kula dagaa kwa wingi, kwa sababu hawa kihistoria samaki hao wanatokea sehemu za Australia.
Wananchi unaowaona kutoka eneo hili wametoka maeneo mbalimbali ikiwemo wilaya za jirani, lakini pia nje ya mkoa wa Tanga. Wamefika mahali hapa ili kuweza kujipatia kitoweo, samaki ambao wanaonekana wametoka kwa wingi katika msimu huu. Tani 15 zinadaiwa kutoka eneo hili kwa siku. Betha Mwambela, TBC, Tanga.